Kuna tofauti baina ya kumiliki na kupenda. Ndio pale tukasema kuna watu wanafahamu makosa. Waweza ukawa una mali wewe lakini huipendi dunia, na waweza ukawa unao mali na waipenda dunia. Na waweza ukawa huna mali na waipenda dunia, na waweza ukawa huna mali na huipendi dunia. Kwa hivyo kipimo sio nani anacho nani hana. Kipimo ni nani dunia iko moyoni mwake, sio nani dunia iko mkononi mwake. Ndio moja katika waja wema wa huku kwetu Afrika Mashariki, Al-Habib Saleh alikuwa akisema, kuwa ulimwengu usiwe mlimwengu. Wewe kuwa ni ulimwengu mzima, kila kitu unacho wewe. Una nyumba nzuri, una pesa, una magari, una manguo, una manini, lakini usiwe mlimwengu, yani usiwe mtumwa wa ulimwengu wa dunia. Wajua kuna mtu ni bwana wa ule ulimwengu, yeye ndio yautumia ule ulimwengu, pesa zake, cheo chake anakitumia, tena na zaidi anakitumia katika khairi, anakitumia katika kujenga akhera yake. Huyo yeye ni ulimwengu uko chini ya nyayo zake. Lakini kuna mwingine yeye ni mlimwengu, ni mtumishi, yani dunia ikimbidi hata awache dini yake ataiwacha. Dunia ikimbidi hata auze heshima yake ataiuza. Dunia ikimbidi hata adhalilike kiasi gani atajidhalilisha, kwa sababu yeye ni mlimwengu, ni mtumishi, ni mtumwa wa ulimwengu. Kwa hivyo kumiliki sio kipimo kwamba wewe wapenda dunia, na kutomiliki si kipimo kwamba wewe hupendi dunia.